Ukiona hivyo kuna kitu kingine kiko sawa sawa. Kwa sababu anachotangulia cha kwanza anataka umjue, alafu anataka umtafute, alafu anataka ukae mbali na uovu. Hatupokei utajiri kwa lengo la kutuvuruga. Hatupokei utajiri kwa lengo la kuongeza wake. Hatupokei utajiri kwa lengo la kuongeza nyumba ndogo. Sasa angalia anavyosema. Nawe hazina zako ziweke mchangani. Sema hazina mchangani. Na dhahabu ya Ofiri iweke kati ya mawe ya vijito. Nawe Mwenyezi Mungu atakuwa hazina yako, atakuwa ni fedha ya thamani kwako. Kwani ndipo utakapojifurahisha katika Mwenyezi na kuinua uso wako kumwelekea Mungu. Utamwomba yeye naye atakusikia, nawe utazitimiliza nadhiri zako, nawe utakusudia neno nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Hapo watakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena. Naye mnyenyekevu Mungu atamwokoa. Atamwokoa na huyu asiye na hatia, na ataokolewa kwa sababu ya usafi wa mikono yake. Bwana Yesu asifiwe. Iko mistari mingi unaposoma kuanzia ile 20 na ngapi kuja chini, ni ahadi ambayo inatangulia na kilichoko juu. Kilichoko juu ndicho kinachokuwa kama trigger, kinafyatua hivi vinavyoshuka chini, masuala ya kumwomba Mungu akusikie, masuala ya kuokolewa, masuala yote yote yanafuatana na kutoka kwenye kile kii cha juu ambacho Mungu amekiachilia kama sehemu ya utangulizi wetu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo hapa anazungumzia namna ya kufanikiwa kwa maneno machache. Anasema mjue sana Mungu. Sasa neno mjue sana Mungu anamaanisha kubaliana naye. Tafsiri nyingine inasema kubaliana naye, kwamba hicho alichokisema, hicho alichokiahidi ndivyo kilivyo. Kubaliana naye. Pokea mafundisho kutoka kwake na yaweke moyoni. Anasema mrudie na kunyenyekea, ukiondoa uovu hemani mwako. Tupilia mbali mali yako, tupa chini dhahabu yako ya Ofiri. Mungu mwenye nguvu awe ndiye dhahabu yako na fedha yako ya thamani. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasema basi ndipo utakavyomfurahia Mungu mwenye nguvu. Tafsiri rahisi, na kumtazama kwa mafanikio makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, unapotaka kufanikiwa kimungu, anasema tupa vitu vyote, dhahabu na kila kitu weka chini. Vitu vyote lazima uviweke chini, alafu yeye mwenyewe asimame. Yeye mwenyewe ndiye hawe dhahabu yako na yeye mwenyewe ndiye hawe fedha yako. Tuko sawa? Tuko sawa? Yeye ndiye awe kila kitu chako, awe hazina yako, awe fedha yako, awe mali yako. Manake Mungu anapotaka kumfanikisha mtu, anataka kingine chochote kisiingilie kati, asimame peke yake, akutoe chini, akuinue, alafu useme hakika Mungu amefanya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kila kitu kisio na thamani zaidi ya Mungu. Chochote kile kisio na thamani zaidi ya Mungu. Ndio maana nasema ni sheria ya kujisalimisha kwake. Ni sheria ya kujiachilia kabisa kwake. Abakie peke yake, abakie peke yake, abakie peke yake, abakie peke yake. Mchungaji ametusaidia hapa wakati Mungu anajifunua kwa Yesu pale katika ule mlima wa mabadiliko. Unaona alitokeza Elia, akatokeza na nani? Na Musa. Si ndio? Vile ni vipindi viwili vya kiagano. Vilikuwa ni vipindi vya kinabii na ilikuwa ni kipindi cha sheria. Amen? Alafu baadaye wanakuja kustuka, wote wameondoka, kabaki Yesu peke yake. Yesu anatakiwa abaki peke yake. Yeye ndiye hawe dhahabu yako, yeye ndiye hawe fedha yako, yeye ndiye hawe nguvu yako. Chochote kisiingie katikati pale.
Unataka kutembea kwa maisha makubwa na maisha ya utele, lazima vipaumbele vyako vibadilike. Abakie peke yake, peke yake, peke yake, hakuna mwingine tena. Ndipo utakapoona nafasi ya pekee anaanza kukuinua. Chapie Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu apewe sifa. Mithali 23:26. Mithali 23. Mithali 23:26. Sasa itakayokusaidia hii. Anasema hivi: mwanangu, sema ehe. Rudia tena. Nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na njia zangu. Most powerful. Mwanangu, nipe moyo wako ili macho yako yapendezwe na njia za Mungu. Lazima uwe umekabidhi moyo wako. Umsikii mara nyingi Mungu anataka kitu kwa mtu, lakini unaona hapa anataka moyo wa mtu, kwamba huwezi kupendezwa na sheria za Mungu na njia za Mungu na neno la Mungu kama moyo wako hujaamua kuusalimisha na kumkabidhi Mungu. Ili upate kujisalimisha kwa Mungu, Mungu anachotaka cha kwanza ni kwamba umpe moyo, kwa sababu ndani ya moyo ndipo kuna vitu vya hatari. Moyo wa mtu ni hatari sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Na kabla Mungu hajakufanikisha, lazima kwanza uchunguze moyo. Lazima auchunguze moyo. Unaambia Baba, niinue kwenye viwango vingine. Baba, niongezee upako. Baba, niongezee pesa. Mungu anakuja moja kwa moja anachungulia ndani ya moyo. Huyu nimuinue, huyu. Kwa nini? Kuna hali ya moyo. Ndio maana kama mtu hajamkabidhi Mungu moyo wake, sisemi kuomba, nazungumza kukabidhi Mungu ndani ya moyo wa mtu. Ni moyo eneo hatari sana, ambalo kama Mungu hajaingilia kati, mwanadamu ni hatari sana. Okay. Si mnajua bunduki? Bunduki, utofauti wa bunduki kati ya jambazi na askari ni nini?
Jambazi hana huruma.
Eh?
Jambazi hana huruma.
Tofauti ya hawa watu wawili ni nia zilizomo ndani yao.
Wana nia gani hao?
Mmoja ana nia ya kuharibu na mwingine ana nia ya kuzuia uharibifu.
Kwani shida ni bunduki?
Hapana,
Kwani shida ni risasi?
hapana.
Shida ni nini?
Shida ni nia au ni moyo uliowaza mabaya.
Sasa unaangalia, unaambia Baba nipatie pesa, Baba nipatie pesa. Mungu anachungulia moyo wako, anacheki ni sawa sawa na jambazi mwenye bunduki. Ni hatari sana. Amen. Amen. Ndio maana Daudi anasema, Baba niumbie moyo safi, fanya upya roho iliyotulia ndani yangu. Haya ni maombi ambayo takiwa ombe. Usijifiche kwa sababu umeokoka. Tumeona Biblia inasema ukiwa ndani ya Kristo ya kale na yanakuwa mapya, lakini hatuoni upya. Tunaona kale tu umeendelea, tunaona maisha yale yale tu. Mungu anataka utumie upya ulioupata ndani yako kuua maisha ya kale yanayoanza mabadiliko ya fikra na mabadiliko ya ndani ya moyo. Moyo wa mtu mbaya, pesa ama baraka za Mungu zinakuwa ni hatari sana. Tuko sawa? Tuko sawa? Utasikia nitakupiga, ana 10,000 tu nitakupiga afu nikulipe. Moyo mbaya. Unanijua mimi wewe? Naenda anashika 50,000 mtaa mzima watajua. Sasa Mungu anakuja angalia, huyu nimpe 100,000, sio hawatalala kabisa.
Sema moyo mbaya, baraka zinaharibiwa. Moyo mzuri, baraka zinajenga. Ndio maana kuna uhusiano baina ya Mungu kuwainua watu waliookoka kutokana na hali ya mioyo yao. Nilimsikia mtu mmoja anaomba, tulikuwa naye, anasema, Baba, ninaomba uniinue, mimi si kama hao. Nikamsikiliza, nikasema huyu anaomba kujilinganisha na watu, akili yake ile sio nzuri. Nikamwambia acha maombi ya kijinga hayo. Wewe unajilinganisha na nani? Biblia inasema ni wapumbavu watu wanaojilinganisha wao kwa wao. Wewe una safari yako na yeye ana safari yake. Wewe una njia zako na wewe una njia zake. Wewe una mahesabu yako mbinguni na yeye ana mahesabu yake. Achana naye. Wewe ng'ang'ana na njia za kwako. Kila mmoja ana kiamba chake, anapalilia. Sasa wewe hata hujamaliza umeshaanza kuwekea cha mwenzako. Cha nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Moyo mbaya ni baraka zenye bunduki. Inaharibu kabisa. Inaharibu. Muulize mwenzako, wewe una bunduki gani bwana? Maana shida sio bunduki. Si ndio? Bunduki kama bunduki kwanza haijipigi yenyewe. Ile nia, moyo. Unataka Mungu akuinue ili iweje? Muulize mwenzako, ili iweje? Majirani wajue. Baba, nimeteseka sana, acha waone sasa ya kwamba wewe ndio Mungu. Mungu ajibu maombi ya kijinga namna hiyo. Amen. Niumbie moyo safi. Moyoni. Mwambie hali ya moyo wako ikoje? Mwambie hali ya moyo wako ikoje? Baba, nipe utele. Siku mbili tatu amekubariki kwa shilingi 102,000 tu, hata kanisani huonekani. Huonekani kabisa, hata kanisani huonekani. Baba, niko busy. Mungu anacheki hali ya moyo, kama tu hizi pesa na baraka hizi tu, moyo umekaa mbali na mimi. Moyo wa mtu ni wa thamani zaidi ya pesa ulizonazo. Sasa Mungu anasema cha msingi ni kipi? Nifunge mlango. Huyu mtu anapata pesa ya kula tu mpaka atakapokuwa. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sema moyo. Sema moyo. Ndio maana niwafundishe kitu. Niwafundishe kitu. Teo, una shilingi ngapi hapo mfukoni? Sichukui. Si unajua mimi na hela. Wewe zitoe zote. Kuna mtu ana wallet hapa? Kuna mtu ana wallet? Amtembee na wallet, kwa hiyo maana hamna hela. Eh? Mnazo? Nisaidie mtumishi hapa. Sifungue hii ya mchungaji, sifungue. Teo ndo naweza nikaifungua. Nani ana simu? Nipe simu. Unajua njia za kutembea na Mungu. Nani ana ATM card? Unayo? Sasa hapa John anataka kuangalia kuna hela shilingi ngapi. Wewe John anakuhusu. Unapotaka sasa. Umekaa chini. Vitupe vyote chini. Umekaa. Na wewe umekaa wapi? Mungu. Hivi si ndio vinasababisha kakiburi fulani? Ukiwa na pesa hata kusalimia watu hutaki. Mungu uko juu ya vitu vyote hivi. Uko juu ya chanzo cha pesa. Uko juu ya pesa nilizo nazo. Uko juu ya ATM zote nilizo nazo. Vyote wewe ndio mkuu. Wewe ndio Uko juu, unasema kutoka ndani ya moyo. Utashangaa ndani ya moyo kunakuwa na bubujiko na machozi yanaanza kukutoka pole pole, unaanza kuanza kuona Mungu anaanza kufungua baraka kwenye maisha yako. Una gari, hata ile gari ni lako. Hakuna nilicho nacho ni changu. Sikuja na kitu, sitaondoka na kitu, vyote ni mali yako Baba. Uko juu ya hii simu. Kuna wengine hizi simu ziko juu ya Mungu. Si ndio? Uko juu ya hii pesa. Yaani kila kitu chako, hata paka soksi weka pale. Hata kama una burungutu jitoe mfukoni weka hapo. Mwambie Baba, uko juu ya vyote hivi. Uko juu ya vyote. Sema kutoka ndani ya moyo. Utaanza kuona mbubujiko wa fedha na mali kwenye maisha yako. Chapie Bwana Yesu makofi. Sasa nirudishe ama hivi nisirudishe? Vipi? Inaondoa kila kitu. Unajua mambo ya Mungu sasa tumepata baraka za Ibrahim, mbona hatuzioni? Mbona hatuzioni? Sasa kuna njia za kufanya ili zionekane, ikiwa ni hali ya kufanya submission, hali ya kujitiisha, kuweka kila kitu chini, fedha isiwe issue. Kuna watu hapa pesa ikiita na Mungu akiita, naambia Mungu subiri kidogo, ngoja kwanza niende huku kwanza. Ndio maana kwenye TV leo pesa, pesa, pesa. Uje kwenye mikutano pesa, pesa. Kwenye semina pesa, pesa. Kwenye redio pesa, pesa. Azifu pesa ni Mungu. No, pesa sio Mungu. Mungu anatakiwa ndio Mungu, Mungu, Mungu mwenye pesa. Na wamezisema lakini haziji. Kwa sababu wanatumia kanuni ambayo hatujaambiwa tujisubmiti kwa pesa, tumeambiwa tunyenyekeshe kwa Roho na kwa Mungu peke yake, ya kwamba vitu vyote tuviweke chini, dhahabu tuiweke chini, kila kitu tukiweke chini, huduma zetu chini, huu utumishi wetu chini. Hata kaupako akikusifia ya kwamba umeona nguvu ya Mungu inatembea, Mungu ndiye ametuchagua Bwana. Endelea na tabia hiyo. Mungu anasema kwa hiyo yeye anasikia ni yeye. Okay, ngoja nitoe mkono wangu nione basi kama yeye. Pepo litakufurumusha hapo, utakimbizana nalo. Mwambie kujisalimisha kabisa. Sasa mama Ana, kamata katenga kako kamsuba kaweke chini. Mungu uko juu ya msuba. Sio msuba ukiita na mwanakuli akiita, hata ibada hamna. Mungu anaona sasa ananilinganisha mimi na kachakula kasiku. Thamani yangu ni mdogo sana zaidi ya mahitaji yake. Huwezi ona baraka za Mungu. Sema kujisalimisha. Rudia tena. Sema Baba, katika jina la Yesu, kila kitu kiko chini yako. Wewe ndio Jehova unayetawala katika vyote. Huduma niliyo nayo iko chini yako. Fedha nilizo nazo ziko chini yako. Maisha niliyo nayo yako chini yako. Kazi niliyo nayo iko chini yako. Chapie Bwana Yesu makofi. Ninaona mimi hata kazini, huyu anajua kazi kwangu sio shida. Imefika hatua Mungu amenipa sauti kiasi kwamba ninafanya ninachotaka na nina ukubwa wangu. Naweza kushangaa saa ngine nimeamka tu, nimeondoka asubuhi saa 12 asubuhi, saa 2 niko nyumbani nimerudi. Huyo nimeingia kanisani nimeanza rapashaka, wenzangu wako kazini. Ripisata karapasha, nikifika tena waniulizi, naendelea na mambo mengine. Kuna namna ukimheshimu Mungu, Mungu anakuheshimisha kwa watu. Tuko sawa? Wewe jisalimishe tu, kila kitu kiweke miguuni. Sio kumbuka sadaka waliweka miguuni pa nani? Pa mitume.
Walitupa chini, waliweka kila kitu chini, haikuwa na thamani yoyote. Hivi dhahabu kweli wewe kinkoro upeo unaweza ukaweka chini kweli? Mwambie kwanza utakuwa unatembea umeshika mkono mkono hivi. Na kwamba utakuwa unatembea unaangalia angalia, ukisikia tu kajiwe kamegonga, imeanguka. Ndio maana ukuti utajiri ndani ya kanisa. Ukuti. Kwa nini? Tuna watu ambao wanapata mahitaji ya kawaida, lakini hakuna vile viwango ambavyo Mungu anataka wachukue kwenye viwango vya juu. Kwa nini? Kwa sababu bado mioyo yao iko mbali. Watasema mdomoni wanamjua Mungu, lakini hawajaamua kukubaliana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama unataka upate upako kushangaa ile inapungua, tunashangaa imethibitishwa. Tembea kwenye haya maisha. Sema Mungu nipe roho ya unyenyekevu na roho ya kujisalimisha. Wewe uwe peke yake kwa matendo wala sio kwa maneno, ili niuone utukufu wako. Tuko sawa? Tuko sawa? Tuko sawa? Kama fedha ni Mungu kwako, hiyo ishi yako. Utakwama. Hilo darasa hautavuka, hautaenda mbali, hutaenda mbali. Fedha sio Mungu. Fedha itabakia fedha, Mungu atabakia Mungu. Tuko sawa sawa? Sasa tunataka kanisa la watu walio matajiri. Sema sawa sawa. Kanisa la watu walio matajiri ni la kanisa ambalo limesalimisha kila kitu miguuni pa nani? Pa Mungu. Amen. Nafika hatua wakati mmoja mtu mmoja alinipigia simu anataka nikamuone. Kufika naambiwa lazima utoe shilingi 20,000 ndio uonane na mtumishi. Sasa wapi na wapi? Okay, wale ambao hawana pesa wanafanyaje? Hawana fedha wanafanyaje? Ndio maana kama haujui kumuona Mungu katika basis zako binafsi, ung'ang'ane na Mungu kwa neno lake ili neno liwe hai, utajikuta kuna vitu vingine haviendi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ziko sheria tatu, lakini nitasema sheria ya mwisho. Sheria ya pili inayotawala ulimwengu wa utoaji wa utele pamoja na utajiri. Hiyo sheria usiache. Hiyo sheria ya kwanza, jisalimishe mpaka umeona fedha sio issue kwako. Si mnakumbuka wale watu wa Makedonia? Biblia inasema walikabidhi kwanza mioyo yao. Maana yake lazima ukabidhi. Unataka kumwona Mungu lazima utumie kabidhi moyo wako. Haleluya. Hali ya moyo wa muamini ni muhimu sana kabla ya kuingia kwenye biashara na Mungu. Unataka kufanya business na Mungu, za masuala ya fedha, za masuala ya mambo yake, za kuomba Mungu kusikia, za watu kukufuata, kushindwa kukupata, lazima moyo wako kae mahali pazuri. Tuko sawa? Tuko sawa? Kwa hiyo mwambie mwenzako, jifunze kusalimisha maisha yako. Sema hakuna chochote kimatendo kilicho juu ya Mungu wangu. Hakuna chochote kimaisha kilicho juu ya Mungu wangu. Hakuna chochote kiuchumi kilicho juu ya Mungu wangu. Yeye ni yote katika yote. Chapie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo nakumbuka pia wale wazee 24 wana nini? Wale wazee 20 ngapi? 24 wana nini vichwani mwao? Wamevaa nini kichwani mwao? Wana taji za dhahabu. Sema taji za dhahabu. Lakini angalia maisha yao, wanainama, wanatupa. Wewe kikoro, fedha, taji iko hapo, utaitupa chini wewe? Ukitaka sasa hivi kujua watu waambie hela, utaona uso umebadilika. Jamani, tena hii hasira, huu upendo umeisha tena. Wanatupa taji, yani kuonyesha kwamba dhahabu sio issue, na dhahabu ya mbinguni ni ile piwa.
Sema roho ya kujisalimisha. Rudia tena. Rudia tena. Mwambie mwenzako unataka kwenda umbali mkubwa na Mungu, lazima uwe na roho ya kujisalimisha. Tuko sawa? Tuko sawa? Sheria ya pili muhimu ni fungu la 10. Fungu la 10. Nitaishia kwenye hilo tu ili baadaye nisitishe tufanye mambo mengine. Sheria ya kikumi inaitwa sheria ya kikumi. Unaposoma ile Malaki 3:7 na kuendelea, kuna nabii 7 kwa watu wanaotoa fungu la 10. Nabii ziko 7. Utasoma nyumbani, sitaki kusoma mstari. Kuna nabii 7. Moja, unabii wa kwanza ni kufunguliwa madirisha mbinguni. Andika kufunguliwa madirisha ya mbinguni. Manake kunakuwa na mwingiliano baina ya kiti cha enzi cha Mungu na maisha ya kwako na sehemu uliyotolea hili fungu la 10. Kama ni biashara, kama ni kazi, mbingu zitakuwa zinafunguka na Mungu anaachilia zile baraka. Na ziko mvua za aina 4 ambazo sipendi kuzungumza kwa sababu nikianza kufanua hapa nitaenda mbali. Lakini kuna mvua ya haki, kuna mvua ya neno, kuna mvua ya Roho Mtakatifu, kuna mvua ya baraka. Ziko mvua 4. Kwa hiyo unataka anga ama mbingu yako iwe wazi, ni matokeo ya kufuata sheria ya kikumi. Acha watu wanazungumza kwenye mitandao hawajui wanazungumza nini, lakini sisi tunaona na tumefanya na tumethibitisha ya kwamba Bwana ni mwema. Lakini tunaona sheria ya pili ni sheria ya kumwagiwa baraka. No, ni sheria, yani nabii wa kwanza ni kufungulia madirisha mbinguni. Unabii wa pili ni kumwagiwa baraka. Yale madirisha yanapofunguliwa, Mungu anachofanya anaachilia baraka, kumwagiwa baraka. Lakini tunaona unabii wa tatu unaozungumzwa katika eneo zima la utoaji wa fungu la 10, anasema na kuwamwagia na baraka hata isiwepo nafasi. Maana yake zile baraka zinamiminika mpaka ile nafasi inakosekana ambayo inaweza ikabeba zile baraka. Huo ni unabii kwa watu wanaotoa fungu la 10. Lakini tunaona ya nne, Biblia inasema Mungu anamkemea yeye alaye. Anamkemea yeye alaye. Huo ni unabii wa nne, anamkemea yeye alaye. Maana yake adui. Unashangaa umepata fedha ndipo magonjwa yanainuka. Umepata fedha unakuta ndio misiba inafululiza kwenu. Umepata fedha ndio watu wanaanza kuzunguka wanahitaji zile pesa ili kusudi upate, ama unapoteza ama unadhulumiwa. Matukio tena yanatokea katikati pale ambapo unaona huyu halaye, ili ile pesa isifanye kazi ya msingi, ifanye kazi nyingine kabisa tofauti. Lakini unabii wa tano ni kutoharibika kwa mazao. Unaona umepanda, kabiashara kanaanza vizuri, ghafla kananyauka. Ni kama unavyoona mazao yanaanza, baada ya muda tena yanaisha. Unachokianzisha ghafla baada ya muda kinaachia katikati. Chochote unachokianzisha kinaachia katikati. Biashara unayoanzisha inaachia katikati. Mahusiano unayoanzisha yanaachia katikati. Kuna namna fulani yale mazao unakuta yanaharibika. Sasa unabii, Mungu anashughulika na hicho pia.
Lakini unaona ya sita anasema wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda kabla ya wakati. Unakuwa na mimba ghafla inatoka kabla ya muda. Unafanya kuna kitu kinakuwa aborted, kinatoka. Yaani kabla ya muda hujafika mtimilifu kinaharibika. Umelima kama ni mazao ya kawaida, hiyo unakaribia kuvuna, ghafla kila kitu kinaachia, jua linapiga, kila kitu kinashuka chini. Unapoona vitu vya namna hiyo, ni vitu vya kuangalia mara mbili kiroho, maana Biblia ndio ina tafasiri ya mambo kama hayo. Mtu hana jawabu la hiyo. Bwana wakati. Rudia tena. Rudia tena. Unapita kwenye shamba lako na licheki, unasema mwaka huu magunia 10 sikosi hapo. Unaenda. Unakuja kurudi, unakuta mvua imepita, imefuta kila kitu. Kila kitu kimeharibika. Haitakuwa kwako kwa jina la Yesu. Sasa hivi vitu vinaamuliwa na wale ambao wanasimama katika sheria hizi, ndio watalima, watavuna. Maana yake Mungu atahakikisha kwamba wanachokifanya kinatoa matokeo. Amen. Kwenye Agano la Kale walikuwa wanahusika na kilimo sana na mifugo. Lakini leo hii tuna mifugo mingi na kilimo kingi. Kwa biashara, kwa kazi tunazozifanya pia ni sehemu ya kipato. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaona kwenye sheria unabii wa 7, Biblia inasema mataifa yatakuita heri. Utaitwa heri. Utaitwa heri. Maana yake utaitwa aliyebarikiwa. Mwambie mwenzako vipi? Walishakuita wewe uliyebarikiwa? Muulize. Maana watu wengine hata kwenye kadi tu ya michango ya harusi kwenye mtaa hapewi. Kama unafika kwenye kadi ya michango ya harusi kwenye mtaa wanafuata usura. Wanataka hela. Wanataka? Na kama unafikia Tanzania basi wewe uwe na mawazo mazuri sana na kaela kako kama mawazo, alafu kuna tajiri, alafu wote mmekaa kwenye meza mnajadili juu ya kufanya. Utaona hata kama ni tajiri alijasoma, mawazo yake yatakuwa ya maana zaidi ya wewe. Kwa nini? Biblia inasema hekima ya maskini haisikilizwi. Mwambie kataa umaskini. Amen. Amen. Watu wanakucheka wanasema huyu mtu amebarikiwa. Huyu mtu ni baraka. Huyu mtu amebarikiwa. Ndio nini? Walishakuita hivyo. Beata anakucheka. Beata wewe walishakuita hivyo. Wakikuona wanasema umebarikiwa. Lakini wakiona wanasema huyu mtu ana shida. Wewe hujui tu unaomba javi msibani. Anajisemea hivyo na yeye anajaribu kabisa. Tuko sasa. Unaona hizo ahadi hazitokei na kuomba. Zinatokea na mtu anaitwa nini? Anayefuata sheria ya fungu la kumi. Sasa jamani, sheria inayosababisha utele na utajiri. Ya kwanza nimekuambia ni sheria ya kujisalimisha. Ya pili ni sheria ya fungu la kumi. Sasa utaona hiyo inatokana na maombi mengi. Inatokana na maombi mengi. Inatokana na maombi mengi. Ropopo sakapaya. Siku ya kwanza umefunga kavu, nazo nne kavu. Okay, tunataka tuone fungu la kumi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi